Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, nikukaribishe katika dua adhim kabisa, nayo si nyingine isipokuwa ni dua ya shukurani mara baada ya kuomba kwamba kupita katika uchaguzi mkuu kwa salama na amani, na mara kuweza kumwombea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Na kwa hakika ni kwamba tunakukaribisha hapa katika dua hii mtazamaji wetu mpendwa, mwanzo mpaka mwisho, ambapo tutakuwa naye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tuwe pamoja katika dua hii mwanzo mpaka mwisho wa tamaman.
لا غاية وانتهاء يا عظيم له ولا لها أمد يكلف فيعتبر. وعد الله فيما قد مر من عدد معلوف الله فيه يا من له القدر. كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي
أنت مقتدر
مع السلام كما قد مر من عدد. ربي والله فهما والفضل منتشر وكل ذلك مضروب بحقك أنفاس خلقك إن قالوا وإن كثروا.
في
يا ربي واغفر لقارئها وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا ووالدينا وأهلنا وجيرتنا وكلنا سيدي للعفو مفتقر. وقد أتيت ذنوبا لا عداد لها لكن عفوك لا يبكي ولا يذر، والهم عن كل ما أبغي أشغلني. وقد أتى حضيعا والقلب منكسر. أرجوك يا رب في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه سبح الحجر. أرجوك يا رب في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه سبح الحجر. أرجوك يا رب في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه سبح الحجر. يا رب أعظم لنا أجرا ومغفرة، فإن جودك بحر ينعصر.
ليس
وقضي ديونا لها الأخلاق ضائقة، فرج الكرب عنا أنت مقتدر. وكن لطيفا بنا في كل نازلة، جميلا به
لطفا الأول تنحصر.
وكن لطيفا بنا في كل نازلة، جميلا به الأول تنحصر.
لطفا
وكن لطيفا بنا في كل نازلة، لطفا جميلا به الأول تنحصر. بالمصطفى المجتبى خير الأنام، ومن جلالة نزلت في مدحه صور. ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر. ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر. وعن أبي حفص فاروق صاحبه من قوله الفصل في الأحكام عمر. وجل عثمان ذي النورين من كملت به النذاذ النارين والظفر. كذا علي مع ابنيه وأمه أهل العباء كما قد جاءنا الخبر.
ما
سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة
والزبير
سادة غرار وحمزة وكذا العباس
سيدنا
ونجله الخبر من زلت به الخيار. والآل والصحب والأتباع كاطبة مجن ليل الدياج أو بدا السحر. يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما.
Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu viongozi mliopo hapa, makamu wa kwanza wa rais, makamu wa pili wa rais, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, viongozi wastaafu, Mheshimiwa Rais mstaafu Amani Karume, Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein, Mufti Mkuu wa Zanzibar, mashehe, viongozi wa vyama vyetu na serikali na viongozi wa dini, waumini wote tuliokusanyika hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii fupi lakini muhimu sana ya kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutubariki na kujalia nchi yetu kuwa katika hali ya amani. Tunasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki ili tuendeleze amani tulikuwa nayo. Pili, ni washukuru waandaaji wa shughuli hii kwa kuona umuhimu wa kushukuru baada ya kuwa tumeomba. Shekhe hapa alisema tuliomba kwamba Mwenyezi Mungu atujalie uchaguzi wetu uende kwa salama na amani na nchi yetu iendelee kudumu katika amani. Alhamdulillah, amani tunayo, na leo waandaaji wameamua kwa maksudi kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nimefurahi kualikwa kufika hapa kwa sababu ni wajibu wetu. Unapoomba ukapewa, na hata usipopewa, wajibu kushukuru. Sisi tumeomba tumepewa, basi tumejumuika hapa katika kutoa shukrani. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongezea neema zake nyingi, na ni hivi majuzi tu tumeweza kupata neema nyingine ya maridhiano katika nchi yetu. Sisi Wazanzibari sote wamoja. Kwa hivyo tuna dhima sisi viongozi mbele ya Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba tunahudumisha umoja wa watu wetu. Kwa hivyo nichukue fursa hii nimshukuru Maalim Seif Sharif Hamad kwa uamuzi wake na wa chama chake wa kukubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Jambo hili ni kubwa kubwa kwa sababu litatuhakikishia amani yetu kuendelea. Lakini vile vile ni kubwa kwa sababu unapokuwa kiongozi wa nchi halafu kuna idadi kubwa ya watu ambao hawajaridhika au hawako na wewe, basi inakuwa huongozi vizuri. Kwa hivyo mimi ninamshukuru kwa sababu sasa naamini kwamba Wazanzibari wote tutakuwa kitu kimoja, tutaijenga nchi yetu, tutawaletea maendeleo wananchi tulioahidi. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwaomba viongozi wa dini na waumini wote kwa ujumla, muendelee kutuombea dua. Muendelee kutuombea dua tuweze kuongoza nchi hii kwa salama na amani na kwa haki. Sisi viongozi tuna dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tutaulizwa Katika uongozi wetu tumewaunganisha vipi watu? Tutaulizwa katika uongozi wetu kama tumetenda haki. Tutaulizwa katika uongozi wetu kama kuna dhulma ya aina yoyote. Kwa hivyo mimi ninaona kwa maelewano hayo, maridhiano haya tuliyoyafanya, tumepata mwelekeo mzuri kama nchi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ile dhima ya kusema kwamba kuna wengine hawajaridhika au hawajatendewa haki, basi itakuwa imeondoka. Kwa hivyo ndugu zangu, nisiseme mengi. Nimesimama kutoa shukrani kwa waandaaji wa shughuli hii kwa kukumbuka baada ya kuwa tumeomba, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tuna mengi ya kushukuru, mengi sana. Lakini niseme moja tu la mwisho. Ukiacha swala la kuwaomba waumini wote tuendeleze amani tuliyokuwa nayo, basi mbele ya safari tuna kazi kubwa ya kuijenga nchi yetu, ya kuinua maisha ya wananchi wetu, ya kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa. Mimi wakati wa kampeni nilitoa ahadi nyingi sana kwa wananchi. Dhamira yangu nizitekeleze ahadi zile. Moja ya mambo ambayo yataniwezesha kutekeleza ni kuendelea kuwa na amani. Ikikosekana amani, hakuna litakalofanyika, tutahangaika kurudisha amani. Lakini maadamu amani ipo na dhamira ni njema, ninaamini Mwenyezi Mungu atatuonyesha njia ya kuweza kuyatekeleza yote tuliyoyaahidi. Ombi langu kwenu wananchi wote wa Zanzibar, mtuunge mkono, mtuunge mkono kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kila mmoja wetu kuwajibika katika eneo alipo, ili tuweze kuleta maendeleo tunayoyakusudia. Mimi sina shaka hilo litawezekana endapo sote tutazungumza lugha moja tu, lugha ya kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya wajibu wake ili tuweze kuboresha maisha ya watu wa Zanzibar. Ndugu zangu viongozi mliopo hapa, nimalizie kwa kutoa shukrani zangu kwa wananchi wote wa Zanzibar ambao wamekuwa wakinitumia message za pongezi na hivi sasa zimezidi mno kwa maridhiano tuliyoyafanya. Hii ni ishara kwamba jambo hili tulio wengi tunalitaka. Katika kila jambo haliwezi kuwa 100% kwa 100. Wapo wachache ambao watakuwa hawajaridhika na hili, lakini ndio binadamu. Binadamu sote hatuwezi kuwa sawa, na mimi hao siwaondoi, nitaendelea kuwa nao karibu, kuwaelimisha umuhimu wa watu kuridhiana katika nchi yao, umuhimu wa umoja katika nchi, umuhimu wa kupendana katika nchi, umuhimu wa kushikamana na umuhimu wa amani katika nchi. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi leo nimesimama hapa nikiwa na faraja kubwa sana kwamba Mwenyezi Mungu tulimuomba amani katupa, tumemuomba maridhiano katupa, sasa tunamuomba tupate maendeleo na insha Allah atatupa. Kwa hivyo kwa umoja wetu tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikiwa katika yale tunayoyadhamiria. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni tena nyote kwa kunisikiliza na niwashukuru waandaaji wa shughuli hii kwa kunialika kuja katika shughuli hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mpenzi mtazamaji, kama ilivyo kwamba tumekuletea tukio hili la dua ya shukurani mara baada ya kupita katika uchaguzi mkuu kwa salama na amani, pamoja na kumwombea rais wa Zanzibar. Lakini kama ilivyo watu mbalimbali wamehudhuria katika shughuli hii. Tunaye mbele yetu hapa ambaye ni maarufu sana. Inshallah naye atatuambia leo namna alivyohudhuria na kuzungumza maneno mawili matatu. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Hali zenu?
Alhamdulillah rabbil alamin. Sijui ya kwako.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina anaitwa Mgeni Hassan Juma, naibu spika Baraza la Wawakilishi.
Naam. Naam.
Nimekuja hapa kuunganika na Waislamu wenzangu na Wazanzibari wote kwa ujumla kwa ajili ya dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa amani ambayo ametupa baada tangu wakati wa kampeni, kipindi cha uchaguzi, lakini baada hata ya uchaguzi. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile tumekuja hapa kumwombea rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuendesha kampeni zake pamoja na kuendesha uchaguzi huu kwa hali ya amani kabisa na utulivu. Tunashukuru sana. Uchaguzi wote umekwenda vizuri sana, lakini vile vile tunamuombea dua Mwenyezi Mungu ampe nguvu ya kasi kabisa ambayo itamsaidia katika kuendesha nchi. Tunaona namna alivyoanza uongozi wake, ameuanza uzuri kabisa, na kama alivyosema mwenyewe kwamba aliahidi mambo mengi, Mungu basi amjalie aweze kutimiza ahadi zile kwa wananchi ambazo ameziahidi. Lakini kubwa vile vile amezungumzia suala zima la kuwa na maridhiano ambayo tumeona hivi juzi tu alimwapisha makamu wa kwanza wa rais, na yote yale ametokana na utashi wake kuwa Wazanzibari kuwa wamoja na kuwa watulivu na kushirikiana katika kuleta maendeleo. Kwa hiyo tunashukuru na tunamwombea dua yeye pamoja na viongozi wote katika kuongoza nchi hii, lakini katika kuleta maendeleo pamoja na wananchi wote kwa ujumla.
Inshallah, wito wako nini?
Wito wangu, tupendane, tushirikiane kwa ajili ya kujenga taifa letu. Tuwe na uzalendo ili kuhakikisha kwamba maendeleo yetu yatajengwa na sisi wenyewe Wazanzibari na Watanzania. Kwa hiyo nawaomba sana mashirikiano na upendo baina yetu, tuondoshe itikadi ambazo hazitotuletea maendeleo katika taifa letu.
Asante sana mheshimiwa mgeni.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa hapa tulipofika. Unajua, katika kipindi cha uchaguzi Zanzibar inakuwa watu wengi, perception ya watu wengi kwamba hakuna utulivu, na sisi wenyewe unajua the way ilivyotengenezwa ni kwamba tunakuwa hatupati utulivu wa nafsi sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa hatua hii ambayo tumefikia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo letu ambalo tunataka tuwe wamoja, kwa sababu bila amani baseline ya maendeleo na uchumi kukua ni amani iliyopo. Kwa hivyo tunamshukuru Allah hapa alipotufikisha, lakini kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa hikma, kwa kuwapa hikma viongozi wetu ambao wameona kwamba umuhimu hasa wa kuijenga Zanzibar ni kwanza kuweka amani na utulivu, maelewano, halafu hatua inayofuata ni Zanzibar kujengeka. Kwa hivyo ni hatua nzuri na tunaendelea kumshukuru Allah kesho, kesho kutwa, na tunaomba basi haya maelewano yaendelee kwa sababu viongozi wetu ndio wanaotupa image ya nini tunafanya. Kwa hivyo viongozi wetu wakiwa wameweka hii baseline ya amani, basi naamini na wananchi nao wenyewe watakuwa pamoja na maendeleo yatapatikana kwa haraka.
Kwa kutujalia kumaliza dua hii salama, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kutujalia amani na utulivu katika nchi yetu. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada kubwa aliyofanya kuendeleza kujenga imani na kutuliza amani. Na hivi karibuni tumeshuhudia jinsi gani alivyotuunganisha Wazanzibari sote. Tumuombe Mungu inshallah ili mambo yawe mazuri zaidi.
Utamaduni wetu wa Kizanzibari na waungwana wote waumini lazima warudi kwa Mwenyezi Mungu. Waumini wa dini zote wote wameomba kutaka amani tunapoingia kwenye uchaguzi. Sasa hivi mkuja kuja kuomba tena amani iendelee na kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupitisha salama, na hivi sasa tuko kama ndugu tena. Na hili lililokuweko hapa sasa hivi lilobakia ni kuwa na maridhiano mazuri na hawa ndugu zetu wapinzani kuingia kwenye maridhiano, yani kuingia kwenye umoja wa kitaifa pake, ina maana wamesharidhia na sisi kuwakubali tumesharidhia. Kwa hiyo lilobakia sasa hivi ni kukaa na kusonga mbele katika mambo ya mustakabali wa pamoja ili tujenge nchi yetu.
Asante. Imesema kwamba katika dua hii ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuombea uchaguzi tumepita kwa salama walillahi alhamdu, na kumwombea mheshimiwa rais. Tunaye katibu wa mufti hapa.
Sheikh Khalid ambaye atatuelezea kuhusiana na habari hii kwa walau ile kwa kuongezea ongezea. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ni kweli kwamba ofisi ya Mufti imetayarisha dua, na dua ambayo ina lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza uchaguzi, lakini dua hii nayo ina malengo ya kumwombea dua Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake. Ni ukweli ambao usiofichika, Mheshimiwa Rais ameanza kuonyesha dhamira ya dhati na amekuwa na nia njema, na yeye mwenyewe mara kwa mara anasema nina nia njema. Sasa sisi tunaona kama viongozi wa dini tuna kila sababu ya kumwombea dua Mheshimiwa Rais. Kwa nini tunamwombea dua Mheshimiwa Rais? Tunamwombea dua Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye tukimwombea dua, akipata hifadhi ya Mwenyezi Mungu, akipata ulinzi wa Mwenyezi Mungu, pamoja na haya maridhiano ambayo yamefanyika juzi, kama mwenyewe Mheshimiwa Rais aliposema jambo hili, panapo mashirikiano, panapo maelewano, panapo mafahamiano, siku zote mambo yatakuwa mazuri na jambo litaendelea vizuri, na hatimaye Mwenyezi Mungu na yeye atawapa baraka, kwa sababu yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na waliokuwa wengi.
Tunaye mkurugenzi wa Zinjibar TV, naye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Salim Mardhia, lakini vile vile katika mambo ya dua naye ni gwiji na nguli. Karibu sana Sheikh, asalamu alaykum.
Asante. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umehudhuria katika dua hii, unatuambiaje Sheikh?
Na nimefurahi sana, sikuhudhuria tu, nimefurahi kwa sababu ni dua inawaunganisha Wazanzibari, inawaunganisha Watanzania kwamba sisi wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, leo imedhihirishwa.
Tayib.
Tunaishukuru sana ofisi ya Mufti kuandaa hili chini ya mufti wetu Sheikh Omar Kabi, akiwa hii shughuli imeandaliwa vizuri na katibu wa Mufti Sheikh Khalid. Mashallah, ni imeratibiwa na mashekhe mbalimbali, wameweza kuonyesha kwamba wanatamani Zanzibar iwe kitu kimoja, isigawanyike vipande vipande. Na kweli leo imeunganishwa, Zanzibar ni moja, watu ni wamoja. Basi Zanzibar njema, atakaye na aje.
Tunaye naibu kadhi wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali, naye amehudhuria katika dua hii ya kuiombea nchi katika uchaguzi mkuu kupita kwa amani, hali kadhalika Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Unatuambiaje Sheikh Hassan Othman Ngwali? Kwanza asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Unatuambia vipi kuhusiana na shughuli hii ya leo? Karibu.
Kiukweli shughuli ya leo ni shughuli inayofurahisha na inafurahisha kwa namna nyingi, lakini kubwa kabisa kuona viongozi wetu wa nchi waliostaafu na wa sasa na walioshikamana hivi karibuni, wote wamekuwa kitu kimoja.
Naam.
Kwa hivyo kilichobakia na sisi raia tushikamane, tuache tofauti zetu, tujenge nchi yetu, kila mmoja kwa nafasi yake aliyopewa awajibike kwa kiasi alivyo mipaka aliyowekewa. Kwa hayo inshallah.
Katika shughuli hii ambapo ni imam katika Masjid Mushawar hapa Zanzibar Tanzania, ambapo imefanyika dua hii. Sheikh, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa tamaman.
Wa tamaman kabisa.
Naam.
Sheikh Mziwanda, unatuambiaje katika dua hii ya leo? Kwa hakika ni kwamba imefana sana, ambapo tuliomba uchaguzi upite kwa amani, tumemwombea Mheshimiwa Rais na kadha wa kadha. Unatuambia nini?
Kwanza tumetekeleza moja katika wajibu wetu. Tuna wajibu wa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi ni wahitaji. Ud'uni astajib lakum. Niombeni nitakuitikieni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anacholingania watu mshikamano, sio mgawanyiko. Na leo tumeona nyuso za furaha za bashasha za wale walio mbele ambao sisi tunawatazama. Walikuwa hawapeani mikono wamepeana. Walikuwa hawajakaa pamoja siku nyingi wamekaa. Na walikuwa wamenuna leo wamefurahi. Kwa hivyo ni mwanzo mzuri na nia njema za viongozi wetu zitafungua kila kitu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tushaona dalili na kila sababu ya kuona kwamba tutakuwa katika kheri wa Zanzibar.
Kama tulivyoanza ndivyo ambavyo tunavyomaliza. Tulikuwa katika dua maalum ya shukurani ya kuweza kushukuru au tuliomba kabla ya uchaguzi kuweza kupita katika uchaguzi kwa salama na amani, na walillahi alhamdu tumevuka. Na mara baada ya hapo rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, dua hiyo imekuwa ni yenye kumwombea. Kwa hakika mambo yamefana kabisa, na yeye mwenyewe kama ulivyojishuhudia mtazamaji wangu mpendwa, katika dua hiyo amesema kwamba tumeomba kupita katika uchaguzi kwa salama na amani na tumevuka.